Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndoa ina mafungamano gani na malezi ya watoto? Tukielewa kuwa mtoto ana haki, yani ndoa na haki za mtoto, kuna mafungamano gani? Mafungamano yaliyoko ni kwamba huyu mtoto ana haki kabla hajawa mtoto kupitia nyinyi wanandoa. Ilipokuwa ndoa ndio hatua ya kwanza na sababu ya msingi katika kupatikana mtoto. Wale watoto wanaopatikana nje ya ndoa sio mipangilio ya Mungu, ni jeuri yao na taa yao juu ya shetani. Lakini utakuta sharia imekuwa sana kuhimiza watu waoane ili wapate kuwa na jukumu juu ya watoto, kwa kuwa sharia ishaweka yale majukumu. Wajua, mimi huwezi kuniwekea vikwazo vya nchi ikiwa mimi bado sijawa mwananchi. Mwanzo nipe wananchi, nikisha kuingia katika wananchi, nikisha kupokea citizen, naomba bwana, ni sharia kila Mkenya kufanya kadhaa. Mimi si Mkenya, hizo sharia zako uliowekea Kenya mimi kwangu hazinilazimu. Yani sharia, kumewekwa sharia kwa kila Mkenya. Mimi si Mkenya, sharia ile hainilazimu. Sasa mwanzo hatuwezi kukuwekea haki zako wewe juu ya mtoto ikiwa wewe hutoingia katika ndoa. Kwa hiyo tutakwambia mwanzo ingia kwenye ndoa. Ukisha kuingia kwenye ndoa, jua huku kuingia kwenye ndoa ni kukubali kuwa kuna sharia za mtoto utazisimamia. Kwa hiyo tunataka usimamie haki za watoto. Kwa hiyo utakuta sharia ikafanya bidii kuhimiza ndoa ili ipatikane ile ndoa katika huu ulimwengu. Kwa sababu ya kupatikana ile ndoa ndio yajulikana, ndio sababu ya kupatikana ile haki ya mtoto ambayo kwamba sisi tunataka kuiweka. Na wanazuoni walikhtalifiana katika haki, katika hukumu ya ndoa. Kuna wanaosema ni wajib, kuna wanaosema ni mubaha, kuna wanaosema ni sunna, kuna wanaosema ni sunna, na hii ndio muadhamu fuqaha. Lakini utaona katika ile hadithi ya watu watatu waliokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizia zile amal, zile kazi wanazozifanya, na Mtume akawaambia, wale wakauliza vipi Mtume kuhusu swala za usiku, akaambiwa yuwaswali na akilala. Mmoja akasema basi mimi sitolala, nitaswali usiku mzima. Mwingine akauliza kuhusu kufunga, akaambiwa yuwafunga, siku nyingine yuwala, akasema mimi sitokula, nitafunga siku zote. Mwingine akaambiwa vipi maisha yake na wanawake, akasema yuwaoa wanawake, mimi sitoa wanawake ndo watanishughulisha mimi na dini, mimi sitaki mambo kuoa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasikia wale, akawaambia nyinyi ndio mlikuwa mkisema kadhaa kadhaa, amma wallahi inni la akhshakumullah wa atqakum lahu, mimi namuogopa zaidi Mungu kushinda nyinyi, lakini mimi nafunga nikila, naswali na nikilala, na mimi naoa wanawake. Kwa hiyo ambaye ataona yeye kushika na ibada sana yapingana na kuwa na mke, huyo amekwenda kinyume na sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Na katika Uislamu hakuna kitu kibaya kama kilma cha Mtume kusema falaisa minni au laisa minna, si katika sisi. Ikiwa Mtume asema wewe si katika yeye, basi wewe katika nani? Au wewe si katika Waislamu, wewe katika nani? Ona, hii ndio tahadhari mbaya tunaotahadharishwa. Kadhalika itoshe tu kuwa ndoa ndio vitendo vya mitume wote walioa na maswahaba walioa, na hawezi kujishughulisha mtume wala maswahaba ila kwa jambo lilokuwa bora. Na yeye ndo alotwambia Ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Kwa hiyo tutaona kwamba ndoa ni kitu muhimu, ndoa ni kitu cha dharura sana, na dharura yake si kwa maslahi yako wewe tu, ni kwa maslahi ya yule mtoto. Kwa hiyo nikaha ndio njia ya mitume na ndio kitu ambacho kwamba kimependekezwa sana, na kuacha ndoa si kitu kizuri katika sharia. Lakini narudia tena, wakati wetu tunaoishi ni muhimu, ni jukumu, ni dharura. Kila mwenye uweza wa kuoa aowe, na kila mwenye uwezo wa kuolewa aolewe. Kwa hiyo utakuta ndoa imesisitizwa, ndoa imehimizwa kwa ajili ya kupatikana haki ya mtoto. Je, ipi haki ya mtoto katika ndoa? Haqu tifli fi takhyir ummi, haki ya mtoto katika kumchagua mama. Twachagua mke kwa maslahi ya mtoto. Baada ya kuelezea hikma na hukumu ya ndoa, sasa tuangalie sharuti ambazo kwamba zatakiwa kwa sharti kama hizo, kwa mpangilio kama huo, mume achague mke kwa mazingatiwa kwamba yeye anachagua mama wa mtoto wake. Na kwa nini kwa ajili ya kuchagua mama wa mtoto wake? Kwa ajili ya haki ya mtoto. Imekuja katika baadhi ya athari kwamba kuna bwana mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ashtakia kwa mtoto wake hamsikilizi, ashtakia kwa mtoto wake hamtii, ashtakia kwa mtoto wake haendani na yeye. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, inni ashku ilaika uquqa ibni hadha, mimi nakushtakia kunikosea heshima, kunikosea adabu mtoto wangu huyu. Fa annaba Umar alwalada, Sayyidina Umar akamlaumu sana, we vipi, mbona wamkosea, mbona humpi mzazi haki yake? Mtoto analaumiwa kwa nini hampi mzazi haki yake. Mtoto akamwambia, ya Amira almu'minin, babangu amekuja kushtaki mimi simpi haki. Huyu baba hana haki juu yangu mimi na mimi za kunitekelezea. Leo baba ataka mimi tu nisimame kutekeleza haki yake, yeye hana haki ya kunifanyia mimi. Akamwambia naam, anazo. Mtoto akamuuliza Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, fama hiya ya Amir al-Mu'minin, haki za baba juu yangu mimi mtoto ana majukumu gani? Majukumu ya baba juu ya mtoto wake ni yapi? Sikiliza wewe utakaye kuoa na wewe uliooa, wewe utakaye kuzaa na wewe uliozaa, sikizeni mababa na mababa ambao kwamba mwatarajiwa kuwa mababa. Aulizwa Sayyidina Umar, haki ya baba juu ya mtoto wake ni haki gani? Akasema an yantaqiya umma, amchagulie mama, mama ambaye kwamba astahiki kuitwa mama, mama anayependa kuitwa mama. Wewe binti hayaolewa, akiambiwa na sister yake, hebu mshikia mtoto. Mi mambo ya watu kushikashika watoto mi sipendi watoto. We nawe kama hutokuwa mama, wala Mungu asinijalie, sitaki kuwa mama mimi. Hoyo hafai kuolewa, hoyo usimchague. Kwanza elewa, ulizia vipi huyu utakaye kumuoa upande wa watoto. Mimi nikiolewa nitatafuta yaya niangalie watoto. Hafai kuwa mama. Au akwambie mume wangu, au akwambie my fiance, mchumba wangu, uelewe Ukipanga kuzaa, panga utaniongezea na mfanyikazi wa kuniangalia mtoto wewe. Mimi sina time hiyo watoto. Hafai kuwa mama. Na masikitiko makubwa leo watoto wengi hawalelewi na mama zao, walelewa na mayaya, hawapati malezi ya mamama. Alhamdulillah, sisi tuliolelewa na mama zetu tukanyonya kwa mama zetu, alhamdulillah. Na mpaka leo Mungu awape umri mrefu mama zetu, na wale mama zao waliotangulia Mungu atawarahamu. Mpaka leo tunaona raha kulelewa na mama zetu. An yantakia umma, kwanza amchagulie mama. Angalia ni upi atakuwa mama wa watoto wako. Usijiokotee tu njiani. Iyakum wa khadraa ad-diman. Mtume SAW sallam alitukataza akatwambia, na tahadharisha na mboga ya jalalani, mboga ya kuota sehemu ya kutupwa taka, manake yaota kwa nguvu, yaota kwa kustawi, yaota kwa memeretuka, kuremeretuka, yang'ara ukiona imestawi. Akauliza, ya Rasulullah, wama khadhra'u diman? Qala almar'atu alhasana fi manbati su, mwanamke mzuri lakini amezaliwa katika familia isokuwa na murua, familia isokuwa na heshima, familia isokuwa na adabu, familia isokuwa na dini, familia isokuwa na akhlaqi, familia isokuwa na haya, familia isokuwa na heshima. Lakini binti ukimwona super mzuri, hana murua, hana akhlaqi, hana dini, hana tabia, hana uchamungu. Sasa mwanzo mchagulie mtoto wako mama, wa yuhsin asma, mpe jina mzuri wa mtoto akizaliwa, mpe jina ambalo kwamba lina fali nzuri. Lakini wewe muita mtoto Ronaldinho, kisha atakawe imamu msikitini. Wamuita mtoto sijui anaitwaje huyu? Kuna jina juzi mmesikia mtoto mmoja tena mtoto yeye mwenyewe asema ataka abadilishwe aitwe. Muita nani? Katika mmeambiwa kwenye vipindi vya Osman Balhatun, sijui Balhatun. Wataka mtoto aitwe Balhatun, kisha wataka mtoto kama huyo awe kazi yake ni sawama kawama, yafunga sunna, yueneza dini ya Mwenyezi Mungu, atakuwa mwenye kuakti tu. Wataka mtoto sijui aitwe waimbaji, majina ya waimbaji, basi usishangae ukimwona kitaki kusomeshwa Qurani hataki, ataka kuimba nyimbo. Mwite mtoto Rabiatul Adawiya, mwite mtoto kama ni wa kike Sayyidatuna Khadija, Amina, Sayyida Amina, Sayyidatuna Fatima, Zainab, Umm Kulthum, Ruqayya, Sayyidatuna Hafsa, Sayyidatuna Aisha, Ummu Salama. Majina mazuri mazuri kama haya. Lakini nataka majina ya waimbaji, majina ya waigizaji, kisha nataka mtoto wako awe na fungu katika dini. Hatakuwa fali, mpe fali nzuri. Wayuallimahu alquran, na amfundishe Qurani yule mtoto. Kwa hiyo huyu kijana akamwambia Sayyidina Umar, ya Amir almu'minin, innahu lam yafal shay'an min dhalika, huyu hajafanya lolote. Mimi sijafundishwa Qurani, mimi sijasomeshwa, sijafanyishwa jambo zuri lolo, hajanitagulia mamangu. Yeye amejiolea tu mwanamke, hata mwanamke mwenyewe hakunilea kamwe mimi, hana habari na mimi, hana ajui lolote kuhusu mimi. Kwa hiyo mama hakunichagulia jina, pia hakunipa jina zuri. Kisha mimi sijui kama kuna Qur'ani wala sijui lolote. Sayyidina Umar akamuita yule baba akamwambia, wewe ataka mwanao akupe haki zako na wewe ulimfundia haki zake kuanzia mwanzo? Haimaanishi baba asipofanya zile haki na wewe mtoto usizifanye, la, lakini yamaanisha Baba, unapokosea katika kutekeleza vipengele vya kumpa haki yule mtoto kabla hajazaliwa, usitarajie mtoto atakusimamia kwa vipengele vitakavyo wewe baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo lengo na madhumuni, umchagulie mama mwanzo. Angalia Uthman bin Abil As aliwaambia watoto wake, ya baniya laqad amjabtukum fi ummahatikum, mimi nimewaheshimu kwa mama zenu. Wanakihu muqtaris, na mwenye kuoa siku zote ni mwenye kupanda, ni kama yule anayepanda mbegu. Falyanzur kullu mri'in minkum haythu yada'u gharsahu, kila mmoja atazame, wewe una mbegu utaitia kwenye sehemu gani, kwenye ardhi gani? Hapa itaota, ikiota itaota vipi? Itaota mzuri, itaota yafurahisha, itaota yakubalika, itaota yalika. Walirqu su qalla ma yanjibu walau ba'da hini, na mshipa ardhi mbaya si sana ikaotesha, manake haioteshi watoto wazuri, ndo manake, si maana haioteshi kabisa, lakini haioteshi watoto wenye heshima, haioteshi watoto wenye adabu, haioteshi watoto wenye akhlaqi, haioteshi watoto wenye murua. Kwa hiyo mume anapochagua mke mzuri kwa misingi inayokubalika katika sharia, basi hapo ameshaanza kumlea mtoto kabla hajazaliwa. Ujue umeanza kumlea mtoto wako kabla hajazaliwa. Na baadhi ya hukama wasema ibda bitarbiyati ibnik kabla wiladatihi bi 20 aman, anza kumlea mtoto kabla hajazaliwa kwa miaka 20. Kwa hiyo utakuta kuna umuhimu wa kutagua mke mwema, na ni mmoja katika haki muhimu sana kwa wazazi kuwatagulia watoto wao kabla hawajazaliwa, wawachagulie mamama zao, kwa sababu haki kama hini, huyu ndio atakayekwenda kumsimamia yule mtoto kabla hajapatikana, na atakuwa na hamu na kile chombo cha kiubinadamu ambacho atakibeba, na atakuwa na kifua chenye sikitiko ambacho atamnyonyesha, nafsi iliyokuwa tahira, nafsi ambayo kwamba haipendi machafu, nafsi haipendi kusengenya, nafsi haipendi ugomvi, nafsi haipendi utesi, ambao kwamba itamsimamia siku zote. Lakini wewe enda kumzengea mwanamke, ukitaka kumuoa ukiuliza, mwambie yeye na sister yake hawasemi, yeye na babake hawasikilizani, yeye na mamake wamegombana, yeye na anti yake hawana ujamaa, hawana ukaribu. Usimuoe mwanamke namna hiyo. Kwani mimi naenda familia yake? Hata kulelea mtoto wako na chuki na ugomvi na kupenda kugomba na kukatana na kutengana. Kwa hiyo ni lazima utague mama ambaye kwamba ataweza kumnusha, yani mtoto atakunwa maziwa ya mama kwenye kifua ambacho kwamba hakina chuki, hakina ugomvi, hakina hasadi, hakina baghdha, hakina shahna, hakina vita wala utesi wala uhasidi na yoyote. Na tuelewe anna husna al-ikhtiyar al-ummi wat-tahqiq fihi yarji'u ila wajhi al-yaqin lil-athar alladhi tatrukuhu al-waritha min al-ummi ila al-walad au al-bint. Tuelewe kwamba DNA atakao kuiacha mama kwa mtoto ni kitu 100%, kwamba yule mtoto atachukua kutoka kwa mzazi wake ile DNA. Ikiwa DNA ya yule ni ya uzita, ugomvi, balaa, chuki, kupenda masia, kupenda uzinzi, Kupenda uchafu, kupenda uharibifu. Lazima chembe chembe itaingia kwa yule mtoto. Na ukipata mama apenda swala, apenda kumtaja Mwenyezi Mungu, apenda Qur'ani, apenda kusaidia umaskini, hapendi ubakhili, yani yale anayoyapenda ni yanapendwa na Mwenyezi Mungu, lazima yule mtoto atapata DNA hiyo. Na ikiwa yeye apenda dunia, yeye hamu yake ni dunia, yeye hamu yake ni siasa, yeye hamu yake ni viongozi wa nini, ni hatari sana, ataacha athari mbaya insha Allah Taala. Usiende mbali, ni kuelezee sharti ya kumchagua mke, tumchague kwa sharti gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.